Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa channel yetu? Kama ilivyokuwa kawaida channel hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Tupo hapa wana na Mama Khadija, tupo na Mama Salama. Salama bwana, vipi hali yako? Oh, kila siku nakuaga umenuna nuna tu, una raha duniani?
Sina raha leo, tumbo la nkata.
Au una logo ndugu yangu?
Ah, kuloga sio kweli, la tumbo la nkata, ile tumbo la kawaida ile. La kufungia mwaka.
Tumbo la kufungia mwaka. Ni nini hapa naona leo mmekaa pamoja?
Ah, ndugu yangu kaja hapa ndo namsikiliza pia, hajamaliza hata maneno yake aliyomleta, tumeishia salamu tu tukaishia kukaa, mara wewe unatokea. Tulikuwa hatuna hata mambo maongezi, ndo nataka nimsikilize anajipya.
Khadija. Kichuna. Kadada fulani hivi mwaka huu umetusumbua sana Mama Khadija. Hivi kwa nini nakuaga hivyo mnakuwa wasumbufu sana?
Mimi nina usumbufu gani mtangazaji? Nimekuja hapa kwa ndugu yangu nije nimuombe radhi kwa kilichotokea, tusameane, maisha yaendelee.
Kwa kilichotokea msamiani, kuna nini kimetokea? Eleza vitu vinavyoeleweka Mama Khadija, kuna nini hapa leo?
Nenda straight.
Mambo mengi, mambo mengi sana nimemfanyia Mama Salama, mambo mengi Mama Salama kanitendea ili nibadilike, lakini inashindikana. Mimi nimeomba kuja kuomba msamaha mpaka na hata Watanzania, mpaka watazamaji wote wanaoniangalia wanisamee kilichotokea. Mambo yangu yote nilikuwa nayafanya, mimi nataka kubadilika kuanzia sasa, niwe mtu mwema kabisa. Niachane na mambo yote yaliyopita.
Mama Khadija, wewe unataka kubadilika mwenyewe?
Nimeona vitu vingine havina msingi. Nimeenda kwenye mambo ya kishirikina huko, hayasaidii. Nimeenda kwenye mambo ya huko ya uuni, pia hamna chochote. Yaani nimekuja huku tena niendelee mambo ya mchungaji pia na kazi ya kufeli kila kukicha. Sasa hivi na haja gani? Kila siku Mama Salama na kazi ya kunibadilisha, mimi sibadilishiki. Yaani najikuta nafanya mambo ambayo yani hata mtu mwingine akiangalia naona kama mimi ni mtu ambaye sina akili timamu.
Sasa wewe unamwomba Mama Salama msamaha kama nani?
Kama jirani yangu mpendwa ambaye ananitakia mema kila siku, kwa sababu yeye ndo kila siku ananihangaikia. Badilika mama Khadija, badilika. Mimi nakuwa ni mbishi tu, huwa najifanya sijui ni jeuri, sijui nini. Mimi nimekuja tu anisamee, mimi ninamwahidi nitabadilika, maisha yataendelea.
Mama Salama, tunataka tusikie neno lako hapa kidogo. Uongee kidogo na
Kwa kweli kwa mwisho wa mwaka hata niliwaambia nina tabia ya kusamehe, ila sio kusameheana kwa shobo. Ninavyosema kusameheana kwa shobo na maanisha naswafia moyo wangu, nasafia nafsi yangu kwamba nimewasamehe wote walionikosea akiwemo na yeye. Si mnaelewa? Ila sasa hamna shobo. Ila huyu ana tabia ya kuomba msamaha alafu kesho na kesho kutwa analipuka na bomu jipya. Yaani huyu yupo kama bomu la nyuklia. Unalitega hapa linaenda kulipukia watu kule linawang'ata. Ndio huyu dada alivyo. Mimi siwezi kukataa, siku zote Mungu anasema anayeomba msamaha haki yake kusamehewa. Hata nyinyi anaowakwaza, mapovu yanaowatoka kwenye komenti, msameheni ndugu yenu, anataka aanze mwaka akiwa mpya ili afumuke na lake jipya. Maana huyu, yani huyu bwana msichokijua huyu yupo kama sijui nisemeje, yupo kama kinyonga. Saa hizi unamuona na rangi ya njano, mpe hatua mbili unamuona ule kinyonga unamtafuta, kumbe kashakuwa blue. Ndio huyu dada jinsi alivyo.
Mama Khadija, unasemaje kwanza kwa hayo machache aliyoongea kwanza Mama Salama kwamba una tabia dakika moja unaomba msamaha, dakika moja unalipuka na lingine?
Ni mambo tu yanabadilika badilika, lakini sasa hivi nimesema nakaza nafsi. Mimi nataka mwakani, yani mambo yangu nisifanye yale mambo nilikuwa nayafanya. Yani hata hao watoto wadogo siwataki tena.
We
Yani hata huyo Baba Khadija nataka nianze mambo yangu mapya kabisa. Hata Baba Khadija yenyewe simtaki. Na najishangaa tu mpaka sasa hivi kwa nini yule Baba Khadija mimi simtaki.
Baba Khadija mzazi.
Ndio. Yaani nataka tu mambo yangu nianze mapya. Asiseme kama mimi ni kinyonga. Binadamu kila siku matendo yanabadilika. Ila nimeamua tu matendo yangu sasa hivi. Hata akibadilika yatakuwa ni mema, sio yale yale ambayo wanaojua wao.
umeamua mwenyewe au kuna mtu amekushawishi?
Nimeamua, lakini sasa mimi kinachonishangaza, jirani yangu ananizalimisha mimi niende Mwanalumango. Hivi kweli jamani mtangazaji?
Kulazimisha?
Mwanalumango anatakiwa aende kwa sababu gani? Sikaamua kutulia. Kasema anaamua kubadilika. Asa kule Mwanalumango ndio pazuri. Kule napo hebu na Mwanalumango nao akajue basi anavyoishi huyu sasa hivi kawa mwema Mwanalumango ndo tunawakabidhi sasa. Naye wakafanye wema Mwanalumango.
Sijakuelewa hapo Mama Salama. Hiyo ya Mwanalumango imekujaje?
Naongea Kiswahili sio.
Hiyo ya Mwanalumango imekujaje kujaje? Sijaelewa. Huyo naye naona anaingizia ingizia.
Mwanalumango asichokijua sisi mimi nimekubaliana na msamaha wake kwa niaba ya watu wote. Lakini kwa ushauri wangu wa bure usiokuwa na malipo, huyu aende Mwanalumango kwanza kwa baba Hadija. Hebu akamuombe msamaha na mumewe. Na akakae kule kidogo atafakari, hebu uanze mwaka huu akauanzie Mwanalumango. Kwa sababu mbona Mwanalumango kuzuri tu. Akakae kule na Mwanalumango kwa sababu ndo alipoanzia na ndo alipotokea. Huku tuliletewa kama jipu tu. Likaja likatumbuka we. Hebu aende Mwanalumango akatulize akili yake. Alafu akifika kule, akishaona kakaa kwenye mstari, kakaa kwenye reli, amebadilisha mambo yote, hana uhakika ya kufanya mambo maovu yoyote, tutamkaribisha tena.
Hadija, ushauri ndo huo.
Mama Salama, mimi naona Mwanalumango utakuwa kugumu kule. Kwani hapa mimi siwezi kubadilika?
Hakuna ugumu. Kwani Mwanalumango nauli shilingi ngapi?
Mimi naweza mbona kubadilika?
Unabadilishwa na nini? Mama Hadija, wewe mimi nishaongea sana hadi watazamaji wanajua. Povu lishanitoka sana juu yako. Yaani wewe nimekuongelea, nimeongea mpaka ilifikia sehemu kuna ambao wanaokukubali wanaona mimi mnafiki. Mimi nafuatilia maisha. Ila mimi nilikuwa nataka huyu dada akae kwenye mstari, akae leli, maisha mengine yaendelee. Jamani anatukwaza, alituharibia watoto wa kiume. Wa kike tunaishia wanalogwa we, mwisho wa picha anaamua kuwachukulia mabwana zao. Yaani ana mambo jamani nadhani hata siwezi kuyaelezea. Sasa mimi nimeona bora akapumzike kidogo Mwanalumango kwa sababu mpaka saa hizi Hadija wake pia akamweka msukule. Basi akamtolea huko, huku sisi ekaika tena hatutaki. Tunataka tuanze mwaka wenye amani na furaha, usokuwa na madeni ya kupitiliza. Ni haya viporo vya madeni vilivyobaki tuvimalizie ili maisha mengine yaendelee yenye amani tele.
Hadija, watu wanachotaka ni amani, lakini hawaamini kwa uwepo wako. Kama kweli wewe unataka amani, urudi kwenu, wanasema. Na hilo swala la kumtoa mwanao Hadija Msukule, hebu elezea kidogo hayo mambo, sielewi hapo.
Hadija sijamtoa Msekure, isipokuwa Hadija mimi nilimwambia tu aondoke nyumbani kwangu kwa sababu ya mambo yake, yeye ndo anasababishia matendo mengi ya ajabu ajabu. Yaani Hadija ninavyokuambia mtangazaji, amefikia stage ananiibia mimi hela zangu mule ndani kwa sababu anataka ampate Juma. Yaani anafanya kila hila, anasababisha paka mimi nakuwa mtu wa ajabu kwa sababu ya kutetea penzi lake yeye. Sasa ina haja gani kukaa na mtoto kama yule? Nimeamua tu nisafishe nafsi yangu, nikamwambia ondoka. Ndio kilichomuondoa. Kaondoka. Lakini sasa nasikia tetesi nimemweka Msekure Hadija sijui na Juma. Hadija na Juma wameondoka mimi nyumbani kwangu.
Kwa hiyo wakiondoka ndo wasionekane hata sehemu nyingine.
Yaani ninavyokuambia mtangazaji, kiukweli mimi hata sielewi kaelekea wapi. Ila Mama Salama, nihurumieni. Kule ni kijijini lakini
Mama Hadija, mkataa kwao mtumwa kwanza. Unalijua hilo? Kwamba mkataa kwao mtumwa.
nalijua.
Mimi saizi naambia panda gari hapa niende Musoma, na nilivyo sijaenda siku nyingi. Na nauli ilivyo bei ghali, nikapewa mpaka na nauli, naenda Musoma kibosi. Ila sina sasa hiyo nauli. Na mimi siwezi kukataa kwetu, nenda Mwanalumango, sisi hatuja kufukuza. Nenda Mwanalumango kaombe msamaha mumeo, na ukaombe msamaha pia watu wa Mwanalumango wapo waliowatendisha vibaya kule, wapo waliowafanyia mabaya kule. Sio kwamba mume wako baba Hadija alipofika kule akuelezea maovu yako. Sio, unanielewa? Hii ni pia kwa kukusaidia wewe usichokijua.
Mama Hadija, hapo unaonaje ndugu yangu?
Sawa, mimi nitaondoka lakini
Lakini inahusiana na nini?
Kijijini.
nitaenda zangu Mwanalumango, nitaenda kuokota maembe kule na nazi, nitafanya biashara zangu.
We, kweli.
Nitafanyaje sasa mtangazaji? Na nimeamua kubadilika. Nitatii kila kitu cha kuanza kubadilika. Mimi nataka nibadilike sasa hivi.
Yaani mtangazaji, niwe sio mtu yule wa zamani mwenye mambo ya ajabu.
Na una mpango wa kurudi tena huko? Nitamani tuone maisha yako huko Mwanalumango.
Nawakaribisha, sasa hamna nauli nyingi kule. Karibuni. Hata 5,000 haiishi.
Kweli. Na kule utakuwa unaishi tu kwa amani. Au sasa sisi tunataka tushuhudie. Tulisikia bwana ukishaachana na yale mambo ya vitoto vitoto sura yako huwa inarudi kwenye originality ya ule sasa kuwa bibi kabisa.
Nikirudiana hata na Baba Hadija ya sura yangu haibadiliki. Yaani hapa ni ile tu kumuomba msamaha Baba Hadija, tuanze maisha mapya. Sitobadilika.
Unawaka wa kurudiana na Baba Hadija. Baba Hadija kule atakuwa bado hajaoa.
Hata kama kaoa mke mwingine, mimi hakunipa talaka, ataniweka tu mke wake tu kama wa kawaida wa zamani. Tumerudiana basi nitakuwa vile vile mke mkubwa na wewe alomuoa tutaheshimiana.
Unakumbuka maisha yalikuwaje kuwaje kipindi unaishi Mwanalumango kabla hujaja huku mjini?
Maisha ya Mwanalumango kiukweli mazuri, ila mimi nilipapenda sana huku. Ila tu tabia zangu zilizonisababishia huku ndio zinasababishia nirudi zangu Mwanalumango. Haina shida, nitarudi.
Utarudi, utakuja tena baada ya kukaa Mwanalumango, unaweza kurudi tena hapa. Tuje tukuone.
Nitakuja tu nitakuja kuangalia tu nyumba, kufanya usafi, alafu narudi zangu. Maisha mengine yanaendelea. Nitakaa siku mbili tatu, alafu narudi zangu tena Mwanalumango.
Undugu wa wewe na kina Mama Salama utakuwaje kuwaje ukiwa huko Mwanalumango? Utaendelea kuwasiliana nao au wewe hutaki kabisa tena mawasiliano nao?
Kuwasiliana muhimu, kupeana taarifa zinazoendelea. Kwa sababu hata mwanangu mjukuu wangu yupo kwa kina Mama Latifa. Ina maana sasa Salama sikaolewa na Juma. Ina maana mtoto wangu hawezi akaenda akatembea kwa Mama Salama. Sinawezekana. Likitakalotokea lolote ambalo liko kwake, sinaweza akanipigia simu akanijulisha. Uhusiano ni lazima uwepo hapo.
Eti Mama Salama unasemaje? Muwe bado kidogo mna ujirani ule wa kupendana pendana, kusaidiana kwenye mambo ya hapa na pale.
Kija kusalimiana ni haki, ila mambo hayo hadi kupigiana simu huko na kipengele.
Mimi nitakupigia.
Ukinipigia napokea.
Tutaongea.
Sasa kwa nini unalazimisha kunipigia? Mimi nimesema napenda tusameheane, ila shobo no. Ukishazoeana na mtu ambaye ulishakwazana naye, ukazidisha viwango, unaharibu usichokijua.
Kuna watu wanakuaga na urafiki na maex wao, wanakuambia kuachana sio wadudu.
Wewe so ex sasa, kwani wewe ni ex wangu mimi? Mimi nina ma ex mpaka na ma W. Lakini sitaki shobo na ex, sitaki shobo hata na W. Mimi naelewa. Kwa hiyo hata yeye saizi yake salamu tu.
Hadija, kwa hilo unaonaje?
Yeye anavyoona ni sawa, haina shida. Mimi nitaondoka, nitaenda.
Mimi kikubwa tu aende zake Mwanalumango, akamuombe msamaha na mumewe, au kwa Mwanalumango na maana si ndo ndugu zake wote wako huko. Akakae hata kidogo na ndugu zake nao waone kama amebadilika kweli au anaendelea kwenda kufanya hivyo vituko Mwanalumango.
Kwa nini hamtaki aendelee kukaa hapa mjini?
Sio hatumtaki, tunataka tu akapumzike. Kwa sababu siku nyingi huyu kafanya vituko vingi kijijini, alikuwa hapataki.
Amechoka.
Kaamua kubadilika basi akapumzike.
Kuna shughuli zozote za kiuchumi ambazo wewe unazifanya hapa mjini kwamba labda ukienda Mwanalumango zitaharibika?
Zipi?
Nazo Mama Salama.
Shughuli gani mama nani wewe?
Zitrendishe basi zipi?
Zipi? Bwana hata mimi nilofungua machuda ni maswali. Wewe huna lolote, huna biashara wewe. Ungeuza hata karanga pale nyumbani kwako kwa nje. Huna, wewe upo upo tu kama maamuma, wewe unaona uchawi ndo maisha yako, kutembea na vitoto vidogo ndo maisha yako. Yaani hapana.
Hata ungefunga mabarafu.
Anayo nanilia sasa. Ana friji.
Kuna friji ndugu yangu.
Mama Salama tu ananisingizia. Ina maana mimi ndani kwangu anapajua vizuri.
Kumbuka tuliwahi kuja pale tukakuta tu kidogo masufuria machafu ndo yapo. Na umekumbuka nyumba yako mpaka mwenyewe unacheka.
Anakuja mimi vyombo machafu vile hapa ananizalilisha. Mimi naona ni sawa. Roho inaniuma, japo roho inaniuma, ila nitafanyaje?
Utafanyaje nini sasa? Si ni kurudi kwenu?
Eti. Una ubaya.
Narudi, kwani mimi nimekataa? Mtangazaji, sijakataa.
Kuna tukio gani uliwapiga hapa kina Mama Salama mwenyewe ukijiangalia unaona aise pale nilikuwa katili mno?
Kiukweli tukio nilowafanyia
Yaani unaona kabisa hutaki kabisa kulirudia hilo tukio maisha yako yote.
lile, alikuwa halali usiku.
We
Kwa uparanta.
Mapaka alikuwa anamtrendisha. Na sijui kapata mganga gani.
Ile mapaka.
Masalama, naomba unipeleke kwa mtibabu.
Matibabu. Matibabu wangu mimi bwana wanapenda hela. Kama una hela tuende nikupeleke.
Mimi hela ninazo.
Nenda kwanza Mwanalumango.
Upo tayari tena kumpeleka?
Hilo ndo ushauri wangu wa mwisho. Nenda kwanza Mwanalumango. Si unanielewa, usinikaushe maji ya mwili basi Mama Khadija. Hapa tuko kwenye maelewano, usinikaushe maji ya mwili. Nenda Mwanalumango. Utampata mtaalamu. Wewe si ndio kwako wengi uko unawapatia Mwanalumango?
Wapo wengi kule, Kinyamsisi wapo.
Nenda Mwanalumango kwanza, kaeke mambo yako sawa, maisha yabadilike.
Kina Mwanambagwa kule wapo, Mwanambago.
Masalama, kuna tukio gani alifanya Mama Khadija ukiangalia unaona huyu mama naye utu uzima, lakini utu uzima bure?
La kumng'ang'ania yule Osama. Lile ndo tukio ambalo limeniacha hoi vibaya mno.
Kwa tukio la kikatili bwana.
Ile ilikuwa tukio la roho mbaya. Ng'ang'ania mtoto anayesoma. Tena na kujiona yeye ni mtoto. Anakwambia 18.
Unampigia na magoti.
Jamani.
Yameisha mtangazaji.
Tuambie umri wako sahihi ni miaka 70 na ngapi?
Mimi umri wangu sasa hivi ni miaka 65.
65. Lakini mbona bado kweli unaonekana kama binti tu, hata kama tungesema mzee angalau tungesema miaka 28, 27.
Hamna.
Miaka 65.
Matunzo.
Kweli una mwili mzuri.
Amekuwa zali the boss lady. Kwa matunzo hayo. Unaweza kuwa anachezea swimming pool. Wewe unatunzikana nini?
Si Msimbazi.
Si nikiamua kwenda naenda zangu H1 huko. Nda kuogelea small pale. Sikuna swimming.
Na huo Msimbazi huo mto wa muogelea.
Labda Mama Salama aenda kuchota mchanga.
Masalamu naendelea kuchota mchanga kuogelea muogelee.
Huwezi kuogelea, maji ya Msimbazi yanafaa. Yanatoa harufu hayo, yananuka hatari.
Sasa hawa huu uparanta wanautoa wapi?
Huu uparanta bwana, wasichokijua uparanta, mimi hata ukiniambia siwezi niuelezee siwezi. Hapa ile ninapokaa nateseka hatari. Huu uparanta bwana umekuja kutrendi. Yaani Watanzania karibia, jamani tuweni tu wawazi na kwenye comment dondokeni hapo. Uparanta si ugonjwa sasa hivi ambao upo kote Tanzania nzima. Nani sio uparanta? Ukiwa uparanta basi unanukia.
Mama Salama.
Hasa bora sisi tuliopata mwanzo wa mwaka, tushamaliza nao mwaka. Wewe ambaye hujaupata upate mwaka huo. Wewe wa mwaka huo utakuwa pambe. Uparanta? Uparanta sikwambii. Jinsi unavyotutesa. Yaani hapo wanatesa hatari.
Mama Khadija naona uparanta.
Anao tena ndo kaanza kuupata.
Au ndo kawarogea huyu baada ya kuwa kipindi kile mnamsema sema.
Yaani katuwekea uparanta hadi kwenye maji sijui. Uparanta huku umetrend hadi kwa mabodaboda. Alafu bodaboda kote kavaa kimini alafu ana uparanta. Sikwambii sio ninavyokuambia. Kimini hicho alafu uparanta umetrend mpaka kwenye upaja.
Umkute anajikuna wewe boda boda. Nishi kumshuhudia.
Jamani, uparanta ni ugonjwa ambao tunao wote. So mtuone si kwa sababu tunautrendisha live na nyie mnao. Na kama mnabisha dondokeni kwenye comment uniambie wangapi tuna uparanta. Oh.
Upanta ugonjwa la nini livi leo sasa hivi.
La taifa.
Sio kwamba wewe ndio umewaambukiza wenzako.
Gonjwa la taifa zima.
Hamna, haya huyo boda boda pia nimemwambukiza mie.
Huo uparanta ufaridi.
Si ni kijana?
Ni kijana lakini asijaja nifutie.
Mpaka kitambaa cheupe nasikia unatrendishwa.
Yaani
Uparanta.
Nakwambia kuna uparanta. Haya unajikuna uparanta kule. Sio unapotafuta kukaa uchi.
Kuna watu wanafurahia ile kuna uparanta wanakuna kiukweli kweli.
Kumbe wenzao wanakuna kiukweli, wanaona kama wanaigiza au wanaona kama wanatrendisha, kumbe wenzao uparanta pale umechanganya hatari. Yaani pale ndio umenoga
Mama Salama apenda kusema maneno ya kweli.
Okay jamani, mimi ningeomba mshikane tu mikono tumalize hili jambo, na kama Malija tunategemea ondoke lini?
Mtangazaji, wewe unajua kabisa kuna ugonjwa unaitwa uparanta.
kushikana mikono. Pale tupo kama corona. Hapa tunaposogeleana wenyewe tu ni ekaeka.
Hamtaki kushikana mikono?
Upo kama corona usichokijua. Ukitrend una trend vibaya mno. Wachana kila mtu afe na uparanta yake hapa. Haina hiyo. Kushikana mikono ya nini? We, achana na uparanta.
Au mnaogopa mtalogana nyinyi mnasema
Uparanta kumloga na mloga nani huyu bikibirigizi? Hamlogi mtu yoyote, mimi nalogeka. Mimi mzito.
Malija, tutegemee lini safari yako inaanza?
Kiukweli naona sijui niondoke tu leo leo.
Nenda Khadija, ufike salama.
Ukasherehekea mwaka mpya kweli?
Lakini mwaka mpya Huu mzito.
Mungu akutangulie.
Kweli mtangazaji, mimi niende kijijini Masalama.
Unaenda tu, nenda tu.
Niache basi nimalize hata huu mwaka.
Nenda mwaka mpya ndo mzuri, kalia na mumeo huko. Kwa sababu mnakuwa wawili, wawili wawili.
Baba Hadija. Baba Hadija naye Baba Hadija hata kutoka.
Akuleteage zawadi gani Mama Salama anaporudi?
Kutoka wapi?
Mwanarumango.
Mimi. Kasi nilete chochote usijichoche kubeba mizigo.
Au asirudi tu kwa kifupi.
Usini. Hata asiporudi pia heri.
Wenzako wanakuambia afadhali unaleta furaha kila unapoondoka. Wengine wanaleta furaha kila wanapoenda.
Kiukweli mtangazaji, siwezi kulivumilia hili, itabidi tu niondoke.
Nitamani nikuone bwana unaondoka. Unabeba nini? Una vitu vingi?
Sina vitu vingi, na begi langu tu moja.
La gharama. Okay, wapenzi watazamaji, tunaenda kushuhudia safari ya Mama Hadija, maana anatuambia leo leo ataondoka na mimi nitakuwa live kukuletea hii. Kama tembelea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo wa kwanza kupata kila video tunakuletea. Asante.